La ilaha illa Allah. Tutafakari ulimwengu, walikuwepo wachawi, walikuwepo wezi, walikuwepo wazinifu, walikuwepo wasengenyaji, walikuwepo watu mbalimbali katika maisha haya ambayo tunaishi mimi na wewe, lakini hawa wote hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachukua, wapo katika maisha ya barzakh. Kwa maana dhambi ambayo wewe utaifanya, aidha uzinifu, kuna watu waliifanya na wakafa bila kutubia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia yale walioyapata yawe ni mfano kwangu mimi na wewe. Kwa hiyo mtu mwenye tafakari katika kichwa chake, mtu mwenye kutafakari mambo, lazima atafanya mambo kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni la ilaha illallah. Tukitaka kujua hii dunia ni yenye kupita, tunaambiwa na watu wema waliotangulia, kwa sababu waliotangulia Mwenyezi Mungu anatuambia faja'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin. Wale waliotangulia Allah ameweka mifano iwe kwetu sisi. Mbona watu walifanya madhambi, watu walifanya maasi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza wale waliotangulia, iwe mifano kwetu sisi. Tusemeni la ilaha illa Allah. Siku moja Nabii Isa alayhi salam, Nabii Isa alikuwa na watu wake ambao wanafuatana nao kwa kazi ya dawa. Nabii Isa alayhi salam, maadamu kule anakokwenda ni sehemu ndefu, wakachukua mikate mingapi hiyo? Mitatu. Wakachukua mikate mitatu, ile mikate wakawa wanaenda nayo ili wakipata na njaa wale waendelee kumtangaza nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawezi kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na njaa. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipopewa utume, maswahaba wanaambiwa, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnapokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallama, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, hebu tangulizeni sadaka mbele ya mtume wa Allah, kwa sababu kichwa chake wakati huo kinaumia kwa ajili ya kupata nafasi wewe uingie katika pepo ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni la ilaha illallah. Wamechukua mikate mitatu, Nabii Isa na mwenzake yule kijana wake, wametembea, wamefika njiani, wamechoka, wakakaa sehemu wakapumzika, usingizi ukawachukua. Nabii Isa akalala, yule kijana akawa wa kwanza kabisa kuamka katika usingizi ule. Ameamka akachukua mkate mzima mzima wote akala ule mkate, akajifutafuta, akafutafuta chembe chembe zile za chini zile zote, akachukua mkate akaurudisha vile vile, akajifanyia amesinzia. Nabii Isa alayhi salam anaamka, ameamka amechoka na njaa, anamwambia yule kijana, bwana, lete mkate mmoja tule tuendelee na safari yetu. Anaangalia Nabii Isa alayhi salamu mikate ile anakuta mingapi? Miwili. Nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza, mkate wa tatu amekula nani? Man alladhi akala khubzan thalitha, nani ambaye amekula mkate wa tatu? Angalia kijana namna alivyokuwa na roho kavu, akaapa akasema, wallahi wa billahi wa tallahi, mikate haikuwa isipokuwa miwili tu, mkate wa tatu umeutoa wapi? Mbona kama unaota? Inna lillahi. Vijana hao tunao leo sio waaminifu. Huu ndio uaminifu. Unajua ukiwa mwaminifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa kheri duniani na akhera. Anaapia kwa Allah, anasema wallahi, mikate ilikuwa miwili, mikate haikuwa mitatu, bwana Nabii Isa alayhi salam. Akasema sawa, twende. Wakaondoka. Na Nabii Isa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweleza ndani ya Qur'ani, Allah alimjalia miujiza mingi, miujiza mikubwa mikubwa huyu Nabii Isa alayhi salamu, mpaka ikapelekea baadhi ya watu kumwita Mungu, kwa sababu Allah Alimpa uwezo mtu amekufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu yule anafufuka, anajua wewe umekula nini, una akiba shingapi. Nabii Isa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia mambo mengi mengi sana. Wakatoka wametembea Nabii Isa na yule kijana, wamefika sehemu amna sehemu ya kuvuka, yani kuna maji pote pote na ukiingia tu unazama. Nabii Isa akamwambia yule kijana, kijana anasema sasa hapa sitapita wapi? Hakuna boti, hakuna chochote kile cha kutusafirisha kutoka hapa kwenda kule. Akamwonyesha muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia fumba macho yako. Yule kijana akafumba macho yake, akasema twende. Nabii Isa wakaanza sasa kutembea juu ya maji, kina kirefu, bahari kali sana. Wametembea juu ya maji, wamefika katikati ya maji, akaamrisha ule mwendo usimame, wakasimama. Akamwambia fumbua macho yako. Yule kijana anafumbua macho, akastuka, tunatembea juu ya maji. Akasema walladhi araka hadhihi almujiza man alladhi akala khubzan thalitha, na kuapia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa aliyekuonyesha wewe muujiza huu, niambie nani aliyokula mkate wa tatu? Akamwambia bene, wallahi bila watalaili, tukitoka tu hapa tukifika kule mimi nitakwambia aliyokula mkate wa tatu, lakini mimi twende kwanza tufike kule, hapa sisi tutakufa. Akasema sawa, twende. Wakatoka wameenda mpaka wamemaliza ile bahari. Niambie nani aliyekula mkate wa tatu? Hajamwambia. Yani unaona ni nini hiyo tunaizungumzia hapo? Roho ngumu, uongo. Yani hapo tunaenda kuelezea namna mtu maisha yake anavyoharibika kwa uongo. Akatoka naye amefika sehemu akakutana na kuna wanyama fulani hao wanaitwa paa ghazali, yani mfano wake kama tunavyoona mbuzi hivi. Akamkamata yule ghazali, akachinjwa, akachunwa, yule ghazali akabanikwa, akakatwa katwa vipande. Akachukua yule kijana anataka kula, anaweka mdomoni. Nabii Isa akazungumza maneno yale maneno, baada ya kuzungumza akamwambia qum biidhnillah, simama nenda kwa idhini ya Allah. Yule ghazali akaamka, yani vile ameshauliwa, anataka kuliwa tayari, ameshachomwa kila kitu, anataka kuliwa. Akazungumza tu maneno, simama nenda kwa idhini ya Allah. Pale pale manyoya yote akarudi, akarudi mzima, akaenda polini. Kijana akasimama akashtuka, akasema niambie aliye na kuapia kwa Allah ambaye amekuonyesha muujiza huu, nani ambaye amekula mkate wa tatu? Lakini moyo wake bado ukawa mgumu mgumu, aamini. Na ndio sifa za Waislamu wa leo, hatuamini mambo hata kama tukaonyeshwa miujiza, hata kama tukaonyeshwa jambo gani. Kwa sababu gani? Nyoyo zetu tayari zimefanyaje? Zimekufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wametembea wanakuta vilima vitatu, wamefika pale, anamwambia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi naweza, unaona vilima vile? Anasema ndio, vile vilima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza nikavibadilisha vikawa dhahabu. Sio jambo la ukweli hilo. Kama mimi naweza kwa idhini ya Allah, Mwenyezi Mungu hakuna anachoshindwa. Akazungumza maneno, kile kilima kiwe dhahabu, vile vilima vitatu vile pale pale vikabadilika vikawa dhahabu. Kijana yule mpenda dunia alifurahi, alilukaluka, akaona ndo tayari tumetoboa, akaona tayari tushafika mafanikio makubwa kabisa. Yeye alichokifikiria yeye, kwa sababu Nabii Isa alayhi salamu kazi yake kubwa ni kumtangaza la ilaha illa Allah, lakini kijana yeye akaweka tamaa. Ukiweka tamaa katika kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza amali yako haitokubalika. Kwanza lazima tuwe na ikhlasi, hii kazi unayofanya ni ya Allah na unataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule kijana yeye hakulifikiria hilo kabisa, akasema tulia, akamwambia vile vilima ni vitatu na sisi hapa tuko ngapi? Wawili. Akamwambia ule dhahabu ya kwanza ile ni ya kwangu mimi, sawa? Akasema sawa. Dhahabu ya pili ile bwana nakukabidhi wewe, ni ya kwako, ni mali yako. Akafurahi sana. Akasema dhahabu ya tatu ile tumpe yule aliyekula mkate wa tatu yule. Pale pale akanyanyua sauti akasema, mimi ndio nimekula mkate wa tatu, ina maana kwamba dhahabu ya kwanza na ya pili ya nani? Ya kwangu mimi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pale pale akakubali.
Isa akaona kwamba huyu kumbe hanifai, huyu hayupo kwa ajili ya dini, huyu yupo kwa ajili ya mali. Akamwambia, sikia, zote zile dhahabu zako zote zile chukua, ni za kwako wewe, chukua zote zako, hebu niache niendelee na mambo yangu. Nabii Isa alayhi salam akatoka akaendelea na mambo yake. Wanapita watu watatu, wanamuona yule bwana ana dhahabu na ameelemewa, hawezi kubeba. Akawaomba, jamani, naomba mnisaidie, tukifika mjini tukiuza nitakupeni kiasi kadha wa kadha wa kadha. Akasema sawa. Wakasema sisi bwana tuna njaa, tujala, kwa hiyo tufanyaje? Tukachukue chakula. Wakachukua pesa wakawapa wale watu, kwa sababu ni parefu kidogo. Miongoni mwa wale watu watatu, mmoja akakaa pale kwa ajili ya kusubiria zile dhahabu zisije zikachukuliwa na watu. Au watu watatu pamoja na yule jamaa kwa wanne wakaondoka hapo, wakamwacha mtu mmoja alinde zile dhahabu. Wametoka wameenda kule, wale watu watatu walikuwa watu watatu, jumla walikuwa wanne. Wale waliokwenda kule watatu hapo walimwacha mtu mmoja. Wameenda kununua kile chakula, wamekula, wameshiba, na chakula kingine sasa wakambebea mwenzao ili nao wakale ashibe. Huyu bwana ambaye analinda dhahabu huyu likamkuta wazo la kidunia, akasema sasa kwa nini mimi watatu wale nisitafutie kitu hapa nikawaua, alafu dhahabu zikawa za kwangu? Amefikiria sana, nitawaua vipi? Akafikiria mpaka Ibilisi akamjaa katika moyo wake, akawa tayari juu ya jambo lile la kumuua yule mtu, kuwaua wale watu watatu. Akaenda akachukua dhana zake akatulia. Na wale watu watatu akasema, jamani, dhahabu zile ziko tatu na sisi tuko watatu, yule wanne muone kama anaongeza hesabu, chukueni sumu hii tutie kwenye chakula. Wakachukua sumu wakatia kwenye chakula, kila mmoja hapo ana mipango yake. Hiyo ndio nini hiyo? Dunia. Semeni dunia, haina maana hata kidogo, na ndio inaohangaisha watu leo. Akatoka yule bwana akajitega sehemu, amefika pale, wale watu wakawajeruhi kwa mara moja fasta sana, wale wote wakawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wakafa pale pale. Baada ya kufa wale mabwana, anachukua sasa kile chakula na yeye pia ale, anakula kile chakula kina sumu, tumbo limemuuma pale pale, akawa inna lillahi na yeye wa inna ilaihi rajiun. Na maana kwamba wale amewaua na yeye amekufa, mali wameziacha wapi? Pale pale duniani. Kwa maana wewe chochote utakachokifanya leo hii katika mgongo wa ardhi, hebu hesabia hiki nitakachokifanya mimi katika mgongo wa ardhi, akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitanisaidia nini? Kwa sababu leo maumivu tunayokutana nayo, furaha tunazokutana nayo, yote tunayokutana nayo, baada ya miaka 50 ama baada ya miaka 100 hayotokuwa na maana tena. Wengi hapa tumesoma shule, shule za msingi, shule za sekondari, na kuna watu hapa mashuleni walikuwa wababe mpaka walimu wote wanamjua kwa ukorofi wake, walimu wote wanamjua kwa utoro wake, wanafunzi wote wanamjua mtu huyo. Lakini shule ile ambayo umesoma wewe leo, nenda kasimame mstarini, hakuna hata mtu mmoja ambaye anakujua wewe. Uongo kweli Waislamu? Haina maana tena. Yote ambayo ulikuwa unahangaikia hayatosaidia. Na maisha ya dunia pia, kuna wazee wamekufa walikuwa luwatani katika kijiji hiki, lakini leo wale wazee wakija hapa hawatokuwa na maana tena, kwa sababu hamwajui hata wakajieleza vipi, hamwajui, hamjawahi kuwaona, kwa sababu ni watu ambao tayari waliishi katika maisha haya, wameondoka. Kitakachotusaidia sisi katika maisha haya ni amali njema ambazo tutazifanya leo duniani, tukaswali, tukafunga, tukamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu atatupa matendo mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa thawabu, akituridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuweka katika pepo yake. Tusemeni la ilaha illallah. Leo kuna mambo matatu yanaitesa sana dunia. Jambo la kwanza, pesa. Yaani sehemu zote ambazo tunazunguka matatizo yenyewe ndio haya haya, hakuna la nne. Pesa, mahusiano, afya. Pesa, mapenzi, afya. Kijana anahangaika, anatafuta pesa, apati huku na kule, mpaka anaamini yeye tayari amerogwa, Tena mtu anamshutumu mpaka mama yake mzazi kuwa yeye ndo amemloga. Watu wanatafuta pesa wanakosa. Kwenye afya ndio usiseme, Mwenyezi Mungu ametupa mitihani mikubwa sana. Wengine wana presha za kupanda na kushuka, wengine wana kisukari, wengine wana UTI sugu, wengine wana maradhi mbalimbali, wengine wana magonjwa wanatamani wapone, wanatumia pesa nyingi, pesa kwa pesa wanamaliza, wanasomewa madua, mambo mbalimbali, lakini hawafikii malengo yao. Lakini pia kwenye mambo ya mahusiano ndio usiseme, watu wamepigwa matukio, watu wamepata shida katika maisha haya kwa sababu ya mapenzi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yote matatu ambayo tumeyazungumza, Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nafuu. Tusemeni amin, tusemeni tena amin. Lakini hatuwezi kupata msaada, hatuwezi kupata nafuu isipokuwa kwa kumwogopa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ucha Mungu. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Ukiwa mkweli, Allah anakutengenezea mambo yako. Allah anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Enyi mlioamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza mumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili waqulu qawlan sadida, zungumzeni maneno mazuri, zungumzeni maneno ya usawa. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutengenezeni mambo yenu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu, semeni amin. Kuna bwana mmoja aliharibika, maisha yake yaliharibika kwa siku moja. Yule bwana, kitu ambacho kiliharibu maisha yake, alidanganya. Alikuwa anafanya kazi, alikuwa kazini. Wakati anafanya ile kazi, akapata mchepuko, akapata mwanamke, akapata kimada. Yule mwanamke akawa anamuendesha sana, ni mwanamke wa starehe starehe sana. Siku moja wakapanga watoke katika mji wao, wasafiri waende mji huko wa mbele wakale starehe zao, kwa sababu ilikuwa ni wiki ya mshahara ambao wamepata pesa nyingi sana. Wakastarehe, baada ya wiki moja warudi nyumbani kwao. Akasema, kazini siwezi kutoka bila kudanganya, na mke wangu siwezi kumtoka pale alipo bila kumfanyaje, bila kumdanganya mke wangu. Akamwambia kwanza, akaenda kazini kule kugumu kule, akamwambia tajiri, akamwambia bosi wake, bwana, mimi nimefiwa, baba yangu mzazi alikuwa anaumwa, lakini jana nimepewa taarifa baba yangu yule inna lillahi amefariki. Kwa hiyo bosi wangu, mimi nakuomba unipe ruhusa nikazike. Akamwandikia ile aliyomwandikiaga ile ya ruhusa, akampa, akaondoka. Amefika nyumbani pia anamwambia mke wake, bosi wangu amenipa na safari ya kikazi siku 6 mpaka 7, mke wangu siku ya 8 Mwenyezi Mungu akijalia nitarudi, kwa hiyo sidhani kama nitapatikana kwenye simu. Akasema sawa. Yule bwana akawa ametoka na yule mwanamke, wameenda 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 mpaka huko walikofika. Kweli akazima simu. Siku ya kwanza mwanamke anapiga msalimie mume wake hapatikani, siku ya pili hapatikani, siku ya tatu hapatikani, siku ya 4 zinakuja taarifa nyumbani kwake, yule babake mzazi ambaye ofisini alisingiziwa amekufa, ikawa amekufa kweli. Anakuja anaambiwa mke wake, bwana fulani yuko wapi? Sasa bwana fulani amepewa safari ya kikazi, akirudi mwambie aje kuzika, baba yake mzazi amefariki. Kwani hata hao matajiri wake hawana namba ambayo inapatikana kwa sasa hivi? Akamwambia kazini kwao sijaenda, sijajua, nitaenda kuulizia. Akasema afanye haraka, yeye kwendo anategemewa. Mwanamke ametoka, amefika kazini, anawakuta wafanyakazi, akaenda kwa tajiri mwenyewe, akamsalimia, akamwambia mimi nina shida na mume wangu fulani bin fulani, baba yake mzazi jana amefariki, anatakiwa akazike. Kwa hiyo naomba kama kuna namba ya dharura ambayo anapatikana, mpeni taarifa akamzike baba yake mzazi. Kwanza yule bosi alistuka sana, akasema huyu ametoka leo siku ya 4, kaniambia baba yake mzazi amefariki. Na mwanamke anasema mbona nyumbani ameaga nyinyi mmempa safari ya kikazi? Wale mambo yakaanza kufanyaje? Kuingiliana, mambo yakawa lugha gongana.
Bosi anajua mfanyakazi wake ameenda kuzika, mwanamke anajua mfanyakazi wake ameenda wapi, mwanamke anajua mume wake ameenda kazini. Unaona madhara ya uongo, tayari mtu anaharibu maisha yake kwa chembe ndogo sana. Semeni la ilaha illa Allah. Akamwambia wewe rudi nyumbani. Mwanamke akarudi nyumbani kwao. Amefika nyumbani, mwanamke analia, ajui mume wake ameenda wapi, na jamaa anamzonga, ajui bwana amempeleka wapi. Yule bwana alipofika siku ya sita, amekula starehe zao, anarudi nyumbani, anamwona mwanamke amehuzunika, amemwona tu yule mwanaume hajasalimiana naye, ameenda kuchukua mabegi, anaondoka. Anamwambia wewe ulikuwa wapi? Anasema mimi nilipewa safari ya kikazi. Mwanamke akamwangalia yule mwanaume, anajua kabisa huyu anafanyaje, ananidanganya. Akatoka akaenda kwa kazini kwake. Kwa mwanamke hajamwambia kitu chochote kile. Anaenda kazini yule mwanaume. Anafika kazini, kwanza wale wafanyakazi wenzake waliomzunguka pale wanamwangalia kwa dharau, wanatabasamu kwa dharau, yani kwamba kwa maana wanajua tayari huyu ana kazi na ameshaharibu kila kitu. Anafika pale anakuta barua ya kuachishwa kazi. Mwanaume anashangaa, mshahara ndo ashamaliza kule tayari. Yule bwana anashangaa, anatoka machozi, analia, ni kazi na iacha kwa uzembe kiasi hiki. Amechukua barua akajaribu kumuuliza bosi, akamwelezea mkasa wote. Anarudi nyumbani, yule mwanaume analia. Anafika pale mke wake hayupo, alafu ni nyumba ya kukodi, ndo kwanza alikuwa mchanga katika kazi, anaingia tena kwenye maisha yale ya taabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefanyaje? Amedanganya. Ina maana kwamba mimi na wewe wakati mwingine tunapata matatizo kwa sababu ya kuwa hatuna umoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna ukweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuwa waongo, watu hatujawa katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitengeneze nafsi zetu, tusemeni amin. Dawa tumepata ukiwa mkweli na Allah ama ukiwa mkweli na watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea shida, Mwenyezi Mungu anakuondoshea matatizo, Allah anakuondoshea mabalaa, Allah anakuondoshea presha za mahusiano. Leo kuna watu wanatembea katika jamii yetu, lakini nafsi zao zimejaa majeraha, wana matarajio ya baadaye, wanapambana wapati wanachokitaka. Mtu anataka mume apati mume, mtu anataka mtoto apati mtoto, huyu mtu anataka shamba lake apati kila anachotaka akipati. Mtu anatembea na majeraha, vipi baadaye ataishi maisha mazuri? Presha za mitandao ya kijamii. Lakini pia nani atatufundisha kuwa role model wa kuwa na maisha mazuri baadaye? Maisha mazuri ndugu zangu, nakwambieni na kupeni siri, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaficha ndani ya Qur'ani. Ukitaka maisha mazuri, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, yeyote mwenye kufanya mambo mazuri, awe mwanaume au mwanamke, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa maisha mazuri. Tusemeni la ilaha illa Allah.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.